Tunapaswa pia kukumbuka kama ni baya, basi kama litaleta madhara ndani ya familia, linakuwa pia la kwetu kwa pamoja. Ndio maana tunapaswa pia kusikilizana katika kufanya maamuzi ya pamoja, kwani mchuma janga hula na wakwao.
Hakika mchuma janga hula na wakwao. Kwa hiyo basi tunaendeleza kuchambua suala la mchungaji mwema, wajibu wa baba katika familia, wajibu wa mama katika familia na wa watoto katika familia, na yote yakijumuishwa kwamba hilo ni swala la mchungaji mwema, maana KRISTO mwenyewe ndio mlango wa maisha yetu ya familia, maisha ya miito yetu mbalimbali. Hivyo leo tutajikita katika kuchambua changamoto. Changamoto gani zinawakumba baba na mama na watoto kiasi kwamba wanashindwa kutimiza wajibu wao. Tumsifu Yesu KRISTO.
Milele.
Milele amina.
Amina. Na sasa basi ni rasmi, mada imekwisha kufunguliwa. Sasa naomba mjadala uendelee. RESPICIUS MWOMBEKI, ANNA MWIJAGE na CONSOLATA, tuendelee sasa na mada ya siku hii ya leo. Karibuni sana.
Asante.
Tunaanza na RESPICIUS. Karibu.
Asante. Mimi ni mshukuru sana kaka Maziku na dada Melania kwa kutufungulia kipindi, kwa kutueleza, kwa kutukumbusha kwamba tuko kwenye hatua ya 5 ambayo tunazungumzia swala la mlango, tukiwa tunaufananisha na Bwana yetu Yesu KRISTO, kwa maana kwamba njia ya kutuelekeza kuwa na maisha ambayo yanathaminika katika jamii, lakini zaidi sana kutimiza kile ambacho kwenye katekisimu ya kanisa linatuambia kwamba tumekuja hapa duniani ili tumjue Mungu, tumtumikie, lakini mwisho wa siku tuweze kufika kwake mbinguni. Kwa hiyo wote tuko hapa, lengo letu sisi binadamu ni kwamba mwisho wa maisha yetu tuweze kufika huko juu mbinguni. Sasa ukiangalia hali halisi ya maisha, kwa kweli mimi sijui, lakini naona kama dunia inapotea kabisa. Yaani ukiangalia katika maisha vijana wanakoelekea, ukiangalia watu wazima, walau zamani ulikuwa unaweza kusema kwamba watoto wamepotea au vijana wamepotea, lakini kuna watu wazima ambao ukiwaona unaona kwamba kuna kitu ambacho kinafanyika. Lakini sasa hivi sio mtu mzima, sio mtoto, yani huwezi kujua mtu mzima ni nani, mtoto ni nani. Wote tumeshaamua kwamba liwalo na liwe, tunaponda maisha, kufa kwaje. Sasa lazima tuongee na kuongea, tuone tunakosea wapi. Haiwezekani kwamba binadamu amekuja hapa duniani, amekuja tu hivi hivi bila mpango wowote. Hakuna kitu ambacho kinakuja tu bila kula mpango wowote. Sasa ni changamoto zipi ambazo zinatukumba sisi kama wazazi? Changamoto zipi ambazo zinawakumba vijana ili waweze kuwa washindwe kuwa njia ya watu wengine kuweza kufika huko mbinguni? Au changamoto zipi ambazo zinatukumba ambazo zinapelekea tuonekane kama vituko, tuonekane kama watu ambao hatuna mwelekeo ambao mtu anaweza akatuangalia akajifunza kitu ambacho kitamsaidia kwenda mbinguni. Tukiangalia mfano kwa upande wa wazazi, wazazi wengi sasa hivi ni kama tumeelemewa na majukumu kuliko kuwalea watoto wetu. Mzazi akishazaa mtoto, madam anajua kuna shule huko zimeshaletwa huko, kuna shule hadi za miaka 2 wanapeleka watoto. Yaani shukrani serikali kuanza kuzuia vitu kama hivyo. Kwamba ilifika hatua mtu akishazaa mtoto anatamani apeleke kule akamlelee, yeye abaki anaendelea na majukumu yake nyumbani. Imefika hatua wazazi tunathamini majukumu kuliko watoto wetu ambao tunawazaa. Kwa hiyo watoto wamebaki wanalelewa na vijana wa kazi nyumbani, wanalelewa na marafiki na watu wengine wa mitaani. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho mtu anakuja kukipata mitaani ndicho ambacho kinakuja kumjenga, na mwisho akishakuwa mzazi na yeye anakuwa na tabia ambazo hazina mwelekeo wowote. Lakini wazazi tumefika hatua tunapenda sana starehe kuliko maisha halisia. Utakuta baba mama wanashinda kwenye starehe. Ukienda kwenye mabaa huko, ukienda kwenye miziki, wazazi wamejaa huko, yani wanashinda huko kwenda kurudi. Hawajui kwamba nyumbani kuna watoto ambao wanahitaji upendo wao, kuna watoto ambao wanahitaji kuwa karibu na wazazi ili waweze kujifunza kitu kutoka kwa wazazi wao. Unakuta baba anakuja nyumbani akiwa amelewa, anakosa muda kabisa kukaa na watoto kuweza kujua watoto wake wameishije, watoto wake wanahitaji nini, watoto wake wana changamoto zipi ili aweze kuwasaidia. Anafika nyumbani saa 6 usiku, saa 7 asubuhi, saa 12 anaamka ameenda kazini, anarudi tena saa 9 Saa 7. Kwa hiyo watoto hawana muunganiko kabisa na wazazi. Kwa hiyo mzazi analala kwake na watoto pia wanalala kwao. Mwisho wa siku hapo hakuna malezi ambayo yanakuja kufanyika. Wazazi tunaamini kwamba walimu ndio kila kitu katika malezi ya watoto. Kwamba unaona kwamba mtoto ukishampeleka shuleni kwamba mwalimu yeye atafanya kila kitu huko, atamfundisha mtoto tabia, atamfundisha mtoto kusali, atamfundisha mtoto kusoma na mambo mengine ya darasani. Tunasahau kwamba sisi ndio shule ya kwanza ya watoto. Mtoto anapozaliwa, malezi ya kwanza anatakuwa yatoe kwa mzazi, na malezi yanavyozidi kwenda, mzazi ndio mtu wa kwanza kuona mtoto amebadilika, kwa sababu yeye anamfahamu tokea akiwa mdogo. Lakini tukikaa tukaamini kwamba walimu kule mashuleni wanaweza wakafanya kila kitu ambacho watoto wetu wanakihitaji, kwa kweli tunakosea sana, na hiyo ndio changamoto ambayo inakuja kuleta kukosa milango katika au kukosa mwelekeo wa maisha yetu katika malezi. Lakini pia kuna baadhi ya wazazi tunakuwa na visingizio vya ugumu wa maisha. Yaani mtu unashindwa kulea watoto kwa kisingizio kwamba mimi sina uwezo. Na baadhi ya kina mama wanafika hatua wanatupa hadi watoto. Mtu kwa kisingizio chepesi kabisa anasema, oh, mimi nimepata hii mimba, aliyenipa mimba ameshindwa kuilea, kwa hiyo mimi nimezaa mtoto naenda kumtupa jalalani. Kweli unaamua kwenda kuua kwa sababu tu ya kisingizio kwamba ni ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha upi? Mtoto anahitaji kitu gani kutoka kwa mzazi? Kama wewe umekula, atakuja kunyonya kwenye maziwa yako. Kama wewe unaweza ukaishi, mtoto anahitaji kitu gani ambacho anakikosa kwako wewe mzazi? Kwa hiyo tunatafuta vitu fulani vya kujificha kama vichaka ili kupata kuhalalisha ule uovu ambao tunataka kuutenda na kutafuta kisingizio cha kushindwa kutimiza majukumu yetu ya kuwa mlango katika familia. Lakini kuna wazazi kushindwa kuwa na upendo katika familia. Mzazi yupo nyumbani amekuja, lakini kila siku baba na mama ni kugombana ndani ya familia. Watoto wanasikia matusi yanatoka kwa baba yanakwenda kwa mama, yanatoka kwa mama yanakwenda kwa baba. Baba akikaa huku, mama akikosea kidogo ameshakuwa vibao. Mtoto akikaa huku ameshapigwa. Ukikosea hivi, baba umekuja na maasili yako, umetoka kazini unakuja kuyamalizia kwa watoto. Unashindwa kujua kwamba pale nyumbani unapokuja darasa ndio linaanza kwa watoto. Watoto wanajifunza, mtoto anaangalia, kumbe kumpiga mama ni kitu cha kawaida, na yeye akikua anaenda kupiga. Hajui kupata ule upendo ndani ya familia. Sisi kama wazazi tunatakiwa kuonyesha upendo katika familia ili watoto wetu wajifunze kwetu, waone hiyo njia, waone huo mlango wa kwenda mbinguni, kwamba katika maisha kuna kukosea na katika kukosea kuna kusameheana. Niongee kidogo tu hapo kwa kumalizia kuhusu changamoto ambazo zinaweza kuwa zina baadhi ya changamoto ambazo zina wakumba watoto kushindwa kuwa mlango wa watoto wenzao, lakini hata kwa jamii. Watoto wanakuwa na marafiki wabaya. Wazazi lazima tujue kwamba watoto wetu marafiki zao ni watu gani. Kuna msemo mmoja unasema, nionyeshe rafiki yako nikuambie tabia yako, kwamba mtoto akiwa na rafiki mbaya kwa vyovyote vile, na yeye ataanza kuiga zile tabia, kwa sababu ni rahisi. Kuna kipindi yani mtoto ana malezi kulingana na umri. Kuna kipindi ambacho mtoto anamsikiliza mzazi kuliko mtu mwingine yeyote. Kuna kipindi ambacho mtoto anamsikiliza mwalimu kuliko kitu kingine chochote, na kuna kipindi ambacho mtoto anasikiliza marafiki kuliko mtu mwingine yeyote. Sasa kama mtoto ana marafiki wabaya, na hapo anaamini kwamba wale marafiki ndio watu wa kumpa ushauri wa mwisho, mwisho wa siku mtoto yule anakwenda kupotea. Lakini kuna tabia ambayo wanazitoa kwa wazazi wao. Kwa mfano, nimeongea hapo mwanzo kuhusu watoto kupigana. Mtoto anaona nyumbani wazazi wanapigana, na akienda shuleni anajua kupigana ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo kwa kifupi niseme kwamba familia, malezi bora katika familia ndio kila kitu. Yaani malezi katika familia ndio yanatazalisha watakatifu, malezi katika familia ndio yanazalisha majambazi, malezi katika familia ndio yanazalisha mashoga na mambo mengine ambayo sio mazuri. Kama Watanzania tukikubali tukasema tukae chini, kila mmoja alee watoto wake vizuri, tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa ni kizuri, kizazi ambacho kitakuwa kinaheshimiana na kizazi ambacho kitamuogopa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Milele amina. Tunashukuru sana kaka Mombek. Naamini tunakwenda sawa sawa.
Sasa tumkaribishe dada yetu na yeye aendelee. Karibu dada Ana.
Asante, asante kaka Pasco na Melania. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na namshukuru sana msemaji wa kwanza kaka Respice, ameongelea kwa kina na kwa undani kabisa kuhusu malezi ya watoto, na mimi siko mbali sana, nipende kuendeleza katika mada yetu hii ya mchungaji mwema, na ikiwa ni sehemu ya 5 ya mlango. Sisi wazazi ni mfano, sisi wazazi ni mlango. Mlango kama vile ilivyo nyumba ilivyojengwa ina mlango wa kutokea. Kwa hiyo wazazi tukionyesha ile mifano mizuri kwa watoto wetu, na watoto wetu watafata yale mazuri, ina maana kwamba watapita katika ule mlango ulio sahihi, watatenda yale yaliyo mema, watakuwa na tabia njema, watafanikiwa kutokana na wazazi sisi wenyewe. Lakini wazazi sisi wenyewe tukilegea au tukilega katika malezi, ambao ndilo lango kuu kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyo lango kuu, tutawapoteza watoto. Kwa hiyo wazazi tujitahidi sana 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 kuwalea watoto wetu katika maadili yanayompendeza Mungu. Katika mada yetu hii, changamoto zinazotokea kwa baba au kwa mama, naweza kuanzia na changamoto zinazotokea kwa kina baba wao kama wachungaji wema katika familia zetu. Najua wababa wako bize bize sana na kazi wanazozifanya, lakini basi tunaomba watenge muda wa kuweza kukaa na watoto, watenge muda kwa ajili ya familia zao. Sawa, watashinda kazini, watasafiri, watarudi, lakini wawe na muda wa kukaa na watoto, kuongea na watoto, kuongea na familia yake, ili ajue kwamba kuna mapungufu gani, kuna changamoto gani. Tukifanya hivyo au wababa wakifanya hivyo, tutaboresha familia zetu na familia zetu zitaonekana kuwa ni bora. Lakini baba asipojali familia, ndio chanzo cha familia kutetereka, chanzo cha watoto kulegalega. Sawa, mama yupo, lakini baba ana nguvu sana, ana nguvu kubwa katika familia, na jamii inamwangalia baba. Baba yeye ndio kichwa cha familia. Kwa mfano wa lango kuu, baba ndio lango kuu na baba ndio mchungaji. Yeye ndo anawaongoza wale kondoo, na wale kondoo ni wale watoto walioko ndani ya familia au jamii yote inayomzunguka. Kwa hiyo lazima baba, nisiseme ni lazima, lakini hiyo ni lazima, baba aonyeshe mifano mizuri, hasa hasa kwa familia yake na watoto wake. Tunaweza tukaona katika mifano, kuna familia ambazo zimelegea, zimetetereka, baba haendi kusali. Kwa mfano katika jumuiya zetu, ni wababa wangapi wanaoenda kusali jumuiya? Ni wababa wangapi wanaohudhuria misa kanisani? Wamebaki ni wachache sana. Tena sana sana ni wale wababa wenye umri ulioenda, wanaoelekea uzee. Lakini wababa vijana wako wapi? Wako wapi katika jumuiya zetu? Jumuiya zimebaki ni za kina mama na watoto. Je, baba yuko wapi? Amebaki nyumbani anafanya nini? Na huku yeye Ndio lango kuu katika familia yake. Kina baba tujitambue, tuone umuhimu wetu katika familia, tuone umuhimu katika kanisa, tusiwachie tu kina mama. Lazima na baba asimame. Baba ndio kichwa na ndio nguzo ya familia. Nikirudi upande wa kina mama, kina mama na sisi tuna changamoto zetu katika malezi, lakini yote hayo tumtangulize Mungu. Tumtangulize Mungu katika malezi ya watoto, katika malezi na hata ya wababa. Baba ukiona kwamba analegalega kwenda kanisani, muamshe, mbembeleze, mwambie baba, twende kanisani, tusali, twende pamoja na watoto. Naamini watatuelewa, watatusikiliza. Lakini kubwa zaidi ni sala. Tuwaweke hawa baba katika maombi ili Mwenyezi Mungu aweze kuangazia, waweze kuona majukumu yao katika familia. Tusije tukakipoteza hiki kizazi. Tukipoteza kizazi, hatuna thamani tena katika ulimwengu huu, katika maisha yetu. Maana yake tunakuwa tumeshawapoteza watoto kabisa. Lakini tukisimama, tukiweka nguvu pamoja, sisi kama wazazi, hakuna linaloshindikana tukimtanguliza Mungu. Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana katika ulimwengu wa sasa, hasa katika malezi. Tunaona watoto wengi wanaingia katika makundi ya uvutaji wa bangi, watoto wa kiume wanaingia katika ushoga, umeenea sana sana. Lakini sisi wazazi, jukumu letu la kwanza, tusiachie walimu mashuleni, tuongee na watoto wetu, tuwe karibu nao, tuwasikilize, tusiwaachie tu kwamba sijui kuna msichana wa kazi nyumbani. Hapana, na sisi ni wajibu wetu. Ukipata muda, sio kwamba ukipata muda, tenga muda wako kwamba mimi leo nina muda, basi nichukue watoto wangu niwapeleke shuleni. Hizo school basi zipo tu, lakini mimi ambacho huwa naamini kabisa school basi ipo, lakini mimi nina muda wa kupeleka mtoto wangu shule, kwa nini nisimpeleke? Nikajua amefika shuleni saa ngapi, nikamwandaa asubuhi mimi kama mama, nikampeleka shuleni, nikahakikisha anafika shuleni na mimi naendelea na shughuli zangu. Tukiweka mkazo katika malezi ya watoto wetu, Mungu hatutuacha. Changamoto zipo, changamoto ni nyingi, ni nyingi sana. Kuna hii changamoto nyingine, tunalea wamama, tunalea watoto wa baba wako mbali, wanatafuta maisha, lakini tujifunge mkanda. Nasema mimi ndio nipo hapa na watoto mama, wengine baadaye. Kikubwa niangalie watoto wangu, nihakikishe watoto wangu wako katika mazingira yanayofaa. Nipeleke watoto wangu kanisani, niwaonyeshe kwa Mungu kwamba huku ndio kuna kila kitu. Hakuna kitu kingine duniani kitakachokupa furaha zaidi ya kulijua neno la Mungu, na watoto kweli wataelewa. Kwanza mtoto akikuona mama unaamka asubuhi kila siku unaenda kanisani, mtoto naye atatamani, atakufuata, mtaenda wote Kanisani, atajifunza yale yaliyo mema. Tusiwaache watoto nyumbani,
Hakika.
tutoke nao, twende nao kanisani, twende tukawaonyeshe Mungu anapatikana wapi. Mambo mengine hayo yanakuja kwa nguvu za Mungu, lakini tukilega katika malezi, hizi nyumba hazitafaa. Hiyo milango itaruhusu yale mambo mabaya yaingie ndani ya nyumba, badala ya kuruhusu yale mambo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu yaingie ndani ya nyumba zetu.
Hakika dada Anna, kweli mtoto akilelewa hivyo yeye mwenyewe, hata kama haupo we mama we baba, anaweza akasonga mbele yeye mwenyewe
Amina, amina, amina kaka Pasco. Na mimi naamini kwa hilo. Kwa hiyo wazazi, tuache uzembe, tuache kutoa visingizio. Najua tuna mambo mengi sana
kabisa.
kuna mambo mengi sana katika jamii. Tuna kitchen party, tuna harusi, lakini najua kabisa kwamba ninakwenda kule, nyuma yangu kuna watoto. Je, nimewaachaje? Asubuhi wanapoamka lazima niamke nao. Muda mwingine hata yule baba asijue umewaamsha watoto saa ngapi. Amka, amsha watoto wako, wajulie hali. Hakika tukifanya hivyo tutampendeza Mungu. Ni jambo jema. Hatuna kitu kingine zaidi duniani ambacho kitatufanya tuwe busy zaidi ya watoto wetu. Tunawatafutia maisha mazuri, lakini tukumbuke tunaweza tukawatafutia maisha mazuri, lakini yale maisha mazuri wasije wakayafaidi huko mbeleni, sababu ya ubizi wetu. Tufanye kazi, lakini tukikumbuka kwamba tuna familia, tuna watoto. Mimi na wasifu wa baba wote wale wanaojali familia zao.
Hakika dada Anna, kwa kweli mchango ni mzuri kabisa. Hebu tumruhusu pia na CONSOLATA na yeye, ili baadaye tumpe nafasi pia msikilizaji kwamba kweli tuna majukumu ambayo inawezekana kabisa kama dada Anna alivyosema, tunayaangalia tu, tumekuwa tuko busy. Labda dada CONSOLATA, na wewe una mchango kidogo hapo, afu baadaye tumruhusu msikilizaji naye anaweza kuwa na maoni au hata na swali katika ufafanuzi zaidi, halafu tutarudi tena kwako Anna na RESPICIUS. Karibu.
Asante. Ninashukuru kwanza kwa mada hii, inazidi kutupambanua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mchango kutoka kwa wenzangu waliotangulia kwa kweli umenifurahisha na mengi sana tumepata kujifunza, na natumaini hata wasikilizaji basi wameyapokea haya na yatatujenga kwa namna moja au nyingine. Nami sipo mbali na wenzangu waliotangulia, wawezeshaji waliotangulia, labda naweza nikachangia kidogo mada hii ya mlango. Changamoto nyingi ambazo zinatokea katika mada hii, hasa kwa upande wa familia, kwa sababu kwa sasa kama mfano kwa wazazi tumefikia hatua kama ya kugawana majukumu. Baba atasema mimi kazi yangu kuleta chakula na kusomesha watoto. Mama utakuwa una jukumu labda la kuangalia watoto hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa upande wa baba hatakuwa na nafasi ya kumwambia mtoto, kumuuliza mtoto habari za shuleni, habari ameshindaje, mienendo yake iko namna gani, yani kumfuatilia kwa undani. Kwa upande kina baba inakuwa ni ngumu, kwa sababu yeye akiamka asubuhi anakwenda kwenye shughuli zake, anachokijua yeye zaidi ni kurudi, aidha ameshika nani kwa ajili ya chakula, au ameleta mahitaji pale nyumbani amemaliza. Na ukimuuliza atakwambia mimi kazi yangu ni kuhakikisha humu ndani mnakula, basi haya mengine ni kazi yako mama ambayo unakaa hapa nyumbani. Na ukiangalia kwa jukumu lililo kubwa, akina mama ndio tuna mzigo mkubwa sana. Watoto ndio tunaoshinda nao, na mara nyingi hata kina baba utasikia wewe mama ndio unayeshinda na mtoto nyumbani, mimi sina muda kushinda na mtoto. Kwa hiyo zile jukumu mama naye anakuwa na mambo mengi. Ndio wewe utaleta chakula, lakini bado mimi nimwangalie mtoto, nimuulizie habari za mtoto juu ya shule, labda mtoto amerudi na homework. Lazima mtoto hata fika anauliza baba, nimerudi na homework. Lazima ataanza mama, nimerudi na homework. Mama leo kichwa kinaniuma. Mama nina tatizo hili. Mama leo sijui fulani amenifanya nini huko shuleni. Hadithi nyingi za shule na michezo mingi ya watoto atakayesimuliwa ni mama. Lakini huyo mama akitaka kuleta labda mrejesho kwa baba, mwanao leo amefanya hivi, atasema mwanao huyo, mimi hayo mambo usiniingize kabisa. Kwa hiyo baba kuna baadhi ya majukumu au wajibu wake sehemu kubwa ameujitorosha, ameondoka, ameepukana nao ili asiweze kuwatunza watoto. Yaani kama yeye ameshashikilia jukumu moja tu la kutunza, kusema watoto, mimi kazi yangu ni kwenda kutafuta na kuleta hapa nyumbani. Kumbe tukiungana kama na msemaji mwenzangu aliyetangulia dada Anna, ni kwamba ina maana familia kama kadiri Mungu alivyokwenda kutujalia sisi sote tushikamane, tuweze kutunza familia kwa pamoja, pasipo kujalisha baba ulienda kutafuta pesa nzima ya siku hiyo, lakini utakaporudi nyumbani lazima uulize watoto wameshindaje. Mara nyingi akina baba hata kwa kutafuta visingizio kusema ndio wameshinda natafuta, lakini hata atakaporudi mara chache sana ni wababa wachache ambao watauliza watoto wameshindaje. Yeye hata akifika watoto wamelala, na yeye atafika, ataandaliwa kama ni chakula ni maji na nini, atakwenda kulala pasipo kujua mtoto ameshindaje. Na mama akitaka labda amsimulie kidogo, bwana watoto leo yuko, anaambia nimechoka. Kwa hiyo kikubwa ni kuzidi kumwomba Mungu kuwarudisha akina baba katika mstari ulio mnyofu, ili tuweze kutunza familia kwa pamoja. Ndio majukumu yapo, baba ndio jukumu uliopewa, umeambiwa wewe ndio kichwa, wewe ndio baba utahakikisha familia inakula, lakini bado kuna jukumu jingine la kulea watoto. Sio kama tulivyochukulia kusema kazi ya kulea mtoto ni ya mama. Hapana, tukishirikiana kwa pamoja watoto hao tutawapeleka katika misingi iliyo minyofu, hakutakuwa na vitu visivyoeleweka eleweka. Yaani mifano mingine tunaiona tu kwa watoto hata hao wadogo, hasa kwa watoto wadogo ambao bado pengine hawajafikia labda umri ule wa fujo fujo, utakuta mtoto anapomuona baba anamfurahia, kwa sababu baba muda wote akikimbia baba anampakata, mara atambusu, mara atamnyanyua, atamrusharusha. Yule mtoto anaweka mapenzi upande wote, baba na mama. Lakini anavyozidi baba yule anazidi kujivuta taratibu kumwacha yule mtoto. Tena yule mtoto sasa anaelekea zaidi kwa upande wa mama. Kwa hiyo ndio moja kwa moja ndio njia ya kumwacha yule mtoto. Kila akifika, baba amenifukuza, mara baba hanitaki, mara baba amerudi jana, jana baba sikumuona, ndio mambo kama hayo. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mungu, yani tuombe sana akina baba ili Mungu aweze kuwabadilisha kiasi kwamba tulee watoto kwa pamoja.
Asanteni sana.
Haijalishi una majukumu gani, mimi nina majukumu gani. Ndio kazi zipo, lakini kikubwa tunahitaji sana neema ya Mungu. Hata kama hali ni ngumu, tunahitaji sana huruma ya Mungu ili tuweze kutunza watoto kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Milele amina.
Milele amina.
amina.
Asante sana dada Consolata kwa kweli kwa mchango mkubwa kabisa kama ilivyokuwa kwa dada Anna na kaka Respicius. Basi Melania, na hakika ulazimu utakuwa nawe na kitu cha kusema, maana yake alafu baadaye tutampa nafasi msikilizaji, nawe jipange msikilizaji, utakuwa labda una swali au una nyongeza katika mada hii muhimu.
Na nashukuru Pasco, lakini nashukuru na wenzangu wengine waliotangulia. Mimi nina nyongeza kidogo, tunatoka ndani ya familia zetu. Tumesema tuna majukumu na wajibu kadiri ya kila mmoja, lakini ambayo tunayo tunapaswa pia kuwainjilisha wengine au kuwashirikisha wengine.
Sasa yawezekana ndani ya familia zetu, lakini kila mmoja kwa nafasi yake au kwa umoja wetu, tunatoka pia tunashirikiana na wenzetu, tukianzia kwenye jumuiya zetu, tuje kanisani kwa ujumla, au hata mengine yanayoendana na jamii kwa ujumla. Tunapokuja kwenye jumuiya zetu, sisi kama Wakristo, katika kusimamia majukumu yetu na wajibu zetu, tunapaswa sisi ambao tunalisikia neno hili basi kuwa wa kwanza katika kuinjilisha. Tunajua jumuiya ndio kanisa dogo ili kufikia kanisa. Sasa tunapoenda katika jumuiya zetu kama wanafamilia, baba na nafasi yake, mama na nafasi yake, mtoto, kijana, hali kadhalika. Lakini zinapokuja wajibu katika yote, tunapaswa kufanya kwa pamoja. Yawezekana tumesoma neno la Mungu, lakini tufanye tafakari kwa pamoja. Kusiwe kwamba kuna wale wa muhimu sana, labda ni wakina mama tu au wakina baba tu ndio wenye sauti, lakini tunapaswa kuzoeshana kwa pamoja kama wanafamilia, vile tunavyofanya nyumbani, basi uinjilishaji huo uende mpaka kwenye jumuiya, ili tuweze pia kutoa urithi na kufanya jumuiya zetu pia zichangamke. Kwa hiyo tunapaswa kutafakari kwa pamoja neno la Mungu ili kuweza kumegeana mkate. Lakini katika jumuiya hapo hapo, ili pia kufanya kazi nzuri katika kanisa, tunapaswa pia kufanya majukumu yetu ipasavyo. Yawezekana tumeagizwa ni michango ni nini, tujadili ndani ya familia, lakini tushirikishane katika jumuiya ili kutimiza wajibu wetu. Hali kadhalika katika kanisa, yawezekana tunaitwa kufanya usafi au majitoleo mbalimbali. Hamasa hiyo hiyo ni wajibu wetu kuhimizana ndani ya familia ili twende tukatimize majukumu ambayo yanatupasa katika kanisa. Kwa hiyo tukitoka pamoja kama wanafamilia, tukishirikiana pamoja ndani ya jumuiya, hakika kanisa tunaweza kulijenga, kwa sababu kama Mkristo mbatizwa ni wajibu wetu katika ile nafasi ambayo tunaweza kushiriki ofisi tatu za Kristo, makuhani, manabii na wafalme au watawala, basi uinjilishaji ni sehemu ya. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutenda haya ili kufanya kanisa letu liweze kuonekana na kuchangamka, yani ule muonekano na hamasa kwa vijana pia waweze kuyaona kutoka kwa wazazi sisi wenyewe. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Basi tunarudisha kwako Mrusha hapo kaka Martin, ili basi tumpe nafasi msikilizaji, naye anaweza kuwa na mchango, labda ana swali, utafuta ufafanuzi. Basi wananyumba Aminifu wamejaa tele, tuko tayari kuhakikisha unapata hii mada vizuri, ili tuweze kuleta mabadiliko, lakini hasa furaha zaidi katika familia zetu. Basi naona yuko anajaribu kurekebisha mitambo huko, lakini sisi tunaweza kuwa pia na mchango zaidi.
Nimeweka wimbo baba.
Karibu.
Okay, karibu.
Unapata sisi wazazi naenda shuleni, lakini ninachotaka kukuhusia uwe na tabia njema, usisahau Mungu, kuomba. Na jambo lingine, uache tamaa na vilevile ujaribu kuepuka visingizio vya kila aina.
Jaribu kwanza mwanangu kusoma, mambo mazuri yako mbeleni. Unasikia? Usipate kishawishi chochote kile
Ni kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu. Basi tunaendelea kujadili changamoto za mlango wa nyumba aminifu. Moja kwa moja basi ni wakati wako wewe msikilizaji kwa ajili ya kushiriki kipindi kama ambavyo amekwisha kuruhusu Bwana Pascal Maziku kupitia namba 0734069967, 0734069967. Unaweza kushiriki mada ya siku hii ya leo kwa kupiga simu pamoja na kutuma ujumbe hapo hapo.
Mitaani unaongea na watu, achana na urafiki, urafiki mbaya, usije ukapotea dunia yenye giza.
Hello, habari?
Salama tumsikie siku.
Milele Amina ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
Na unaongea na Linda kutoka Iringa.
Karibu.
Hapana, nimependa kipindi hiyo kuhusu wazazi na familia kwa ujumla. Naomba kama nisaidie kidogo, ni kwamba katika familia tumetofautiana kidogo kwa upande wa kipato na kazi sio tofauti. Kwa hiyo kuna mtu mwingine tunakuja na mwingine labda na familia, lakini hana lengo moja kwa moja kwenda ofisini, anahangaika labda na majukumu, anaenda kutafuta labda vibarua fulani, anafanya anarudi. Kwa hiyo unaweza unaamka asubuhi elewi inaelekea wapi, lakini basi wakati huo unatafuta riziki kwa ajili ya familia. Kwa hiyo si wazazi wote ambao wanakuwa na nia labda ya kuwa mbali na watoto, lakini kutokana na ajira au majukumu ya kazi, kutokujua kwamba naelekea kwa kitu fulani mahali fulani, mkate fulani sehemu fulani, inaweza kawa asubuhi nikawa sielewi naenda kutafutia wapi, lakini wanajitahidi kuwa pamoja na familia. Kwa hiyo sio wazazi wote huwa wana watoto, lakini kuna wengine ambao wanaingia ofisini moja kwa moja kidogo kunakuwa tofauti. Kwa hiyo majukumu tu huwa yanatoa kidogo, lakini si kwa nia mbaya walio wengi. Mchango wangu ni huo, lakini kipindi kizuri na kuelimisha zaidi. Asante sana.
Shukrani sana ndugu yangu kwa mchango wako huo.
Naam,
Shukrani sana.
nashukuru sana.
Amina.
huku tunakuombea, tuko na pamoja na wewe.
Anasema hongera, anasema kaka Masi ni Mama Maria, mama wote. Hongera kwa utume na wapongeza wanafamilia bora daima, wazazi wako bizi sana kutafuta. Ni kweli usiopingika, wanashindwa wapi malezi, hela zinapita, malezi na pesa haviendani jamani. Pongezi kwa kipindi. Yeye ni Anita kutoka pale Njombe nchini Tanzania. Anasema asante kwa kipindi kizuri, Celestino Mdalingwa kutoka parokia Yohane Mbatizaji, Mapanda pale Iringa.
Tusimilijo Kihanga, Karagwe, jimbo la Kayanga. Familia zimelemewa na malezi kwa sababu dunia sasa imepotoka kimaadili. Maoni yake haya. Namba ni 0734069967. Unaweza ukapiga hapo, lakini pia kutuma ujumbe mfupi. Anasema tuko pamoja. Haya basi, kutokana na muda sio rafiki sana, moja kwa moja ninaomba tena nirudi kwa, anasema Mapendo, tujitahidi kuwa karibu na wazazi wetu, kwani ni Mungu wetu hapa duniani. Benedict kutoka pale Musoma. Naomba nipokee na simu moja hii hapa kwenye laini ya simu. Halo, habari?
Kristo
Milele Amina, ndugu yangu, ni nani na unapiga simu kutoka wapi?
tunapiga simu kutokea Zanzibar.
Karibu sana ndugu yangu.
Sijui mada leo, nikumbuke mada imefungua ile sasa hivi.
Mada picha mlango wa nyumba aminifu. Haya, asante.
Utakapokuwa shuleni kwenye masomo yako.
Anasema asante kwa kipindi chenu, tumsifu Yesu Kristo. Yenu Franki kutoka Kamlale pale, tuko pamoja. Anasema anaitwa Yela Yela Mashuka kutoka Geita. Anasema nashukuru kwa mafundisho mazuri, Mungu awabariki wakufunzi. Anasema tumsifu Yesu Kristu. Wazazi ndio nguzo ya watoto, ila wanawake wengi wameamua kuacha waume zao na kuwadharau kwa ajili ya kurubuniwa. Anashindwa kutambua mchango wa mwanaume aliye naye ndani. Ndio maana wanaume wengi wanakwama kupambana kwenye nyumba kwa ajili ya kukatishwa na mwanamke aliye naye. Asante. Yuko pale Tanga, parokia ya Ekaristi Lushoto, Tanga. Anasema kwa kweli elimu hiyo inatusaidia sana, ituletee anasema inatusaidia sana tulee familia ni maadili mema. By Yakobo Wimbo kutoka Ikonongo. Ikonongo iko wapi hii? Basi yeye hajasema. Haya, naomba nirudi kwenu wakufunzi wetu wa leo. Wengi wamechangia hii mada, ni mada nzito sana ndani ya familia zetu. Wengi wamechangia hii mada. Sijapokea swali hata moja, lakini mingi ni michango kutokana na kile ambacho mmekiwasilisha na watu wamekipokea vizuri kabisa, na wao wameichangia mada hii ya siku ya leo. Basi naomba nizirejeshe kwanza pongezi kwenu ninyi ambazo wasikilizaji wamewapatia, na hatimaye basi niweze kuendelea na kilichosalia na kuhitimisha kipindi kwa leo. Karibuni sana.
Asante sana. Basi kwa kuwa muda pia umekwenda sana, labda tukumbushwe tu na mababa wa Mtaguso kwenye dikrii juu ya vyombo vya upashanaji habari namba 248, tunasikia wajibu wa kanisa kwa jumla.
Asante sana.
Kanisa Katoliki lilianzishwa na Kristu Bwana kwa madhumuni ya kuleta wokovu kwa watu wote. Linasukumwa na wajibu wa kuihubiri Injili. Kwa jinsi hii, kanisa linasadiki kuwa jukumu lake ni kuhubiri habari njema ya wokovu kwa kutumia pia vyombo vya upashanaji habari. Lakini pia tunaambiwa kuna wajibu na majukumu ya wachungaji na wajibu wa walei. Kwenye dikrii hiyo hiyo juu ya vyombo vya upashanaji habari Namba 267 tunaambiwa, kwa hiyo wachungaji wa kanisa wanatakiwa kujibidisha sana katika uwanja huu, kwani fani hii imefungamana na wajibu wao wa kuhubiri Injili. Walei wafanyao kazi za kiufundi kwa vyombo hivyo wajitahidi kutoa ushuhuda kwa Kristo, awali ya yote kwa kufanya kazi yao kwa mahubiri na kwa umahiri na kwa roho ya kitume, kwa kushirikiana moja kwa moja, kila mmoja kwa uwezo wake katika kazi ya kichungaji ya kanisa, na kwa kutoa huduma za kitekniki na kiuchumi na kiutamaduni na za siasa. Lakini kuna utendaji wa waamini, yani wajibu wetu wa jumla. Kwanza kabisa, uchapishaji mnyofu unatakiwa kuhimizwa ili kuwaundia wasomaji roho halisi ya Kikristo. Uchapishaji thabiti wa Kikatoliki unatakiwa kuundwa na kusaidiwa. Uchapishaji kama huo uwe umeanzishwa na kuongozwa na mamlaka ya kanisa yenyewe au na watu wa Katoliki, utolewe kwa lengo wazi la kuunda, kuimarisha na kukuza maoni ya umma yaliyolingana na sheria za asili na mafundisho thabiti ya Kikristo. Hivyo waamini pamoja na wachungaji wetu kwa kushirikiana, tukumbuke tuna wajibu mkubwa wa kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe kadiri ya maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, Injili ya Marko sura ya 16 aya 15 hadi ya 16. Hivyo hili ni swala kubwa na ambalo linapaswa kila mmoja kujitathmini na kuona, je, wewe umeshiriki kwa kiasi gani kuhubiri habari njema kwa kila kiumbe? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina. Basi moja kwa moja muda wetu usio rafiki, naomba nimwalike yule ambaye basi ameandaliwa kwa ajili ya kutufungia kipindi chetu kwa sala. Karibu sana.
Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Milele amina. Mimi niseme asante sana kwenu nyote ambao basi mkaandamana kuhakikisha ya kwamba familia zinaendelea kuwa bora zaidi. Ndio maana mkaandaa hiki ambacho mmekiwasilisha siku hii ya leo. Kwa niaba ya msikilizaji, mimi niwashukuru sana na niseme asanteni sana kwenu nyote ambao mmewasilisha hiki chakula bora kabisa siku hii ya leo. Mimi niwatakia wakati uliokuwa mwema na maandalizi mema ya kipindi kijacho cha Familia Bora Nyumbani.
Asante sana, na kwako pia, na uwe na usiku
Asante sana.
Amina sana.
mwema.
Ninaamini tutaendelea na mada hii ya mlango wa nyumba aminifu.
Hakika.
Mimi niwashukuru sana na niwatakia wakati mwema.
Asante.
Asante.
Amina.
Sababu nyingi tu ambazo ziko, wengine kwa sababu ya kuhangaika, wengine kwa sababu ya constipation, unaelewa? Mzee wengine constipation anapokuwa na mguu mwingine kama anapigwa bomu anafanya hivi, anaweza akajikuta akapata mishipa, akaanza kuwa anatoka damu, akapata kupoteza fahamu, akasababisha bawasiri kutoka utumbo na vitu vingine. Kwa hiyo sio sababu moja, ni sababu nyingi. Sawa? Swali jingine?
Na ukiangalia kwenye
Asante na wewe pia.
Asante.
Mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Amina na kwako.
Amin, amin. Na kwa sasa ni kualike kwa ajili ya kusikiliza marudio ya kipindi cha
Halo, halo, halo.
Sio mimi.
Wote umekata hii.
Wametoka. Nilikuwa naangalia kama ninaweza kumanage kuangalia. Wametoka wenyewe, nilivyoshindwa nikaweka hapa. Wameleft wenyewe. Si ameanza kuanza mmoja mmoja. Sasa mimi nikati nimegusa katikati. Wametoka.
Nimekwambia ongea juu ya kapu, tumemwandaa nani RESPICIUS aongee juu ya kapu kwa sababu ni sehemu ya kampeni.
Sasa mbona wamesema
Nikakwambia umemaliza sala, pap, umemaliza.
wamesema.
Si.